Jina naitwa Benson Kinyanjui Wanjiru, na mimi nilileta bibi yangu akiwa mzima. Mimi mwenyewe ndio nilimbeba na pikipiki na tuko napiga, hakukuwa na issue yoyote. Na nikimleta huku sikuwa hata anakuja apewe mtoto. Tulikuwa tunakuja tujue ni kwa nini siku zimeenda hivyo na asikii uchungu. Kufika huku tukaambiwa lazima admitiwe na afanyiwe CS hiyo siku. Akapelekwa kwa theater. Akiwa kwa theater huko akarudishwa tena kwa ward, akaambiwa kuna emergency mingi, itabidi angoje either usiku ama asubuhi. Hii siku ingine nilikuja hapa asubuhi 6 na alikuwa mzima kabisa kabisa. Mpaka hiyo wakati akipelekwa theater tulipiga na yeye story. Yeye mwenyewe ndiye alijipandisha kwa hiyo ako kagari ka kumbeba yeye mwenyewe, hakuna mtu alimshikilia. Hakukuwa mahali. Bibi yangu alikuwa salama. Alikuwa salama bibi yangu. Alafu hasa kitu inaniuma ni kutoka saa 2 mpaka saa 4 mpaka saa 7 na saa 7:30 ndio daktari alinipigia simu. Nimezunguka hiyo hospitali yote nikiuliza kwenye bibi yangu hapo, na naambiwa hapana, hajafika huku, hajafika huku. Nitafanya nini na siwezi ingia theater, hakuna mtu anakubaliwa kuingia theater. Ndio daktari alinipigia akaniambia ningoje kidogo, anakuja hapo. Kukuja ndio ananiambia bibi alipata shida. Ati ilikuwa ni either mtoto ama mama. Nikashindwa, kwani siku hizi kunaenda aje? Si wangeniuliza mimi kwanza ni nani waokoe nani? Si wangeniuliza? Kwa nini hawakuniuliza? Mimi maisha yangu yenye tumekaa na huyo na bibi yangu amekuwa tu mtu wa kunipea nguvu, hata sijui nitafanya nini. Sasa mtoto nitamsaidia, nitafanya nini? Nitafanya nini haki? Nitafanya nini? Seriously, after tumemuona tuliambiwa ambulance inakuja kutoka saa 7:30. Ambulance ilikuwa inafika hapa saa 9. Niulize emergency, emergency, mtu apumui. Masaa mawili ambulance. Masaa mawili. Na ambulance inatoka hapa. Haina shida, lakini Mungu atawaona. Yangu yote naachia Mungu. Mwanadamu.
Mimi hata kama nampea Mungu siachi. Lazima akitendeki. Mungu anakupea akili ya kutumia. Walikuwa wamefunga mtoto wangu na sellotape huku kwa macho. Wamemweka hivi sellotape hivi. Na wamemweka kiuzi hapa. Ulimi alikuwa ameuma, ulimi ilikuwa black. So niliangalia tu nikaona huyu mtoto wangu ni kama yuko uhai. Lakini walikuwa wanajaribu kupump ndio nione ako uhai. Tukampeleka mpaka ICU.
Kwa majina naitwa Jane, mimi ndio nimepoteza dadangu mdogo. Tuko wanne, so tumempoteza mmoja wetu. Swali letu ni alikuja hapa kujifungua na alikuwa sawa, lakini after all tunaambiwa amepata complication, na baadaye hata tuko na recordings zenye tuliongea na madaktari na wakatuambia ati kuna delay, which delay inasemekana ilikuwa ya ambulance ikuje sijui kutoka annex ndio wakuje wampeleke kutoka hapa, I guess inaitwa Margaret Wangari, Margaret Kenyatta, ndio wampeleke ICU. Hiyo facility yote iko pamoja. Na kama wanajua ukitolewa hapa mpaka upelekwe huko ICU lazima utahitaji ambulance. Kwa nini hakuna ambulance ambayo inaweza kuwa ina operate huku ndani? Meaning wamama wengi sana wanapoteza uhai wao kwa sababu ya negligence. Kutoka 2 hours na wanaona ni emergency. Mtoto wetu alipoteza uhai wakingojea tu venye ati watampeleka huko. Mbona tunauliza gavana wetu, yeye alitoka hapa akaenda kujifungulia nchi ya nje. Kama angejua huku Level 5 ni kuzuri na ameacha ametutengenezea wamama wetu wasikufie huku akijifungua watoto. Mbona yeye alienda kujifungulia nje akatuacha shida? So sisi tunateseka, yeye akiwa huko maisha yake ikiendelea vizuri. Yeye ako na mtoto wake huko. Sisi tumeachwa na mtoto ambaye tunalea. Dada yetu ameacha mtoto mdogo ambaye hata hatujui tutamwambia nini kuhusu mama yake aliaga akijifungua huku. Tutamuelezea nini? Na madaktari wenyewe wana admit kulikuwa na hiyo delay. Kama sikungekuwa kumepangwa, hata kama tungeambiwa tumbebe na mkono tumpeleke huko ICU, hata inge tu take dakika 30 tungembeba hapa na tumpeleke huko kama ambulance haipatikani. Si atutengeneze? Na kama wameshindwa na kazi, watu waambie sisi wa Kenya tunaumia. Jana tukikuja na pikipiki, kuna boda alituuliza kwa nini mlipeleka dada yenu huko medical level 5? Wamama wanaenda huko hawarudi. Wengi ni wenye wanaenda huko wanaaga wanarudi bila watoto wao. Kwa nini mlichukua dada yenu mkampeleka huko? Sisi tunaumia sana na tunasikia uchungu sana kuona ati wale watu ambao tulichagua wanaweza tupigania hawapiganii haki zetu. Tunaumia, tunaachwa, watu wengi wanasafa. Yes, tutazika dada yetu, lakini wacha watu wengine na wanawake wengine ambao wamebeba watoto wasipoteze watoto ama wapoteze uhai wao. Wacha mtoto wetu akuwe sacrifice. Angalau hospitali itengenezwe, tupatanage na wengine wanasema walisaidikia huku level 5, hata kama wetu tutazika. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Victory na si tumepoteza leo, na kwa hayo yote mimi kitu tunaweza uliza ni gavana wetu Kihika, kama ukweli hii hospitali inaweza fungua wanawake wote na iwasaidie, mbona yeye haezi kuja ajifungulie huku hivi? Anatuachia shida sisi huku hivi kwa hii hospitali yetu. Yeye anaenda majuu kujifungua, yeye ndo anaweza toka huku Kenya akaenda Ulaya kujifungua, lakini sisi tubaki hapa hivi na shida. Watoto wangapi wanakufa hapa hivi kwa hospitali? Kama hii hospitali ni ya ukweli na ni bora, mbona yeye angejifungulia hapa hivi? Kama ukweli iko na good facilities, mbona yeye angejifungulia hapa hivi? Yeye anaenda outside country kujifungua, lakini sasa sisi wenye tuko hapa anatuachia shida.
Mimi naitwa Paul. Paul Wanjiru. Mimi nasema hivi. Jana hiyo story ya kuambia story ya ambulance haikuwa haki juu wakati huo jamaa mwenye alitumwa na Susan. Kuna jamaa alitumwa na Susan. Wakati tulileta furugu pale kwa geti tunataka kujua ukweli, yeye alivutwa peke yake ndani. Na tukamruhusu yeye aende akuje na information. Ile information alikuja nayo alituvuta hapo ndani, hapo nje sisi sasa, nje hapo kwa soja. Ile kitu yenye alituambia aje tuvumilie, hata yeye amepotezea watoto watatu huku ndani. Na it is better venye wamechagua kuchuzi mtoto. Ati juu sasa waliangalia wakaona mama hawezi survive. So kama walijua mama hawezi survive, mbona wangetuambia mbeleni tujue aje? Hiyo muda yote, hiyo masaa yote, si walijua mama hawezi survive? Mbona wao hawakutuambia? Wakatuweka hiyo masaa yote tukiwa na hope, na wanatuambia anaamka, anaamka, anaamka. Wakikuja wakituchekeshaga. Unaona hiyo ni uchungu sana. Juu ni kitu walikuwa wanajua obvious. Sawa kama hata tuseme tusiwawekelee rama, si kwa hivyo walikuwa wanajua. Mbona wachukue hiyo muda yote? Sio ni kutuweka tu uchungu. Na ni kitu wanafanya tu wakitakaga. Hivyo venye unasikia nikiwaambia waliniulia tu mtoto hapo, si ati ni kitu ya kubahatisha. Mimi nilileta mtoto kama nimebeba hivi na mkono. Mtoto usiku katikati. Daktari amekaa tu hapo. Ni venye nilikuwa na uchungu sikumjuaga. Amevaa dustcoat kako white hivi. Amekalia hapo ako na gazeti. Tukajaribu kumwambia mtoto amekondoa macho, alikuwa na broccoli. Katoto kadogo sana kasichana, my first born. Alikaa tu hapo hata hana shughuli. Bibi yangu na mother huyu mother yangu sasa na mama mwingine tulikuta hapo hivi. Mama wa kanisa hao ndio walishika mtoto akaanza kumuombea. Mtoto alizima hivi kama ameshikwa na mkono. Daktari kama amekaa hapo, hakuna kitu alifanyaga. Ile kitu ilifanyika tu ni mtoto kupelekwa. Ndio asubuhi akaamkiwa, kakuja tukaambiwa confirm mtoto kama ni wako, akawekwa kwa koto na akabebwa hivi na jamaa fulani. Amevaa kwa kanini kaeru, kaburu. Kapeleka mtoto wangu mmoja, nikamwambia kuja confirm mtoto kama ni wako. Story kaishia hapo, tukabaki kuzika mtoto tu. Na ni ile kitu yenye inaweza zuruika. Yaani ile walifanya mtoto wangu nikimleta alikuwa apumua. Hata kama amekondoa macho alikuwa apumua, ni kitu ingeshughulikiwa. Lakini sasa wana ile kwanza usiku huku. Kuleta mtu nikaa kuleta mtoto Misri, nikaa jehanamu huku tu. Alikuwa katoto kadogo, mtoto wa kitu kama mwaka, ndio kalikuwa kanaelekea kufikisha mwaka hivi. Kalikuwa kameanza kuwa ndio kanaanza kucheka cheka kucheza hivi. Kalishia tu hapo nikiangalia.
Ĩno nĩ level 5. No korwo nĩ mocarĩ rĩ, twĩrwo ti level 5, nĩ mocarĩ, andũ makuĩra kũrĩa makuĩra, tũkamarehe gũkũ tũgakĩmaiga mocarĩ.
Tũgĩtigaga kũrehe andũ magoka gũthondekwo, tũmarehaga ĩ mocarĩ.